Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
Kuja hapa, innal hamda wan ni'mata laka, hakika ya sifa na neema ni zako, wal mulk, na hata ufalme pia, la sharika laka, huna mshirika na wewe. Wa ahalla nnasu bihadha alladhi, na watu wote wakawa wanahalilia maneno haya ambayo yuhilluna bihi, wanahalilia kwayo. Falam yarudda Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakurejesha chochote kuwakosoa, labda kwa nini mwatamka hivyo. Ilikuwa hiyo Mtume ameridhia yeye kuwa ametamka hivyo na amekubali masahaba vile vile kutamka hivyo. Falam yarudda Rasulullahi sallallahu alayhim shay'an minhu, hakuwarejeshea Mtume lolote katika hayo. Walazima Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama talbiyatahu, Mtume akaendelea kulazimika na maneno haya huku amepanda mnyama wake anaelekea Madina. Sasa hakuwa anakausha kinywa chake katika maneno haya kila wakati, labbaik allahumma labbaik. Qala Jabirun, akasema Jabir radhiyallahu anhu, kwa hakika katika hija hii sisi Mtume hakutuambia lolote. Na hapa kwenye hija hii ndio kila kitu cha sheria ya hija kinachukuliwa hapa. Kwa hivyo hatukuwa tukijua sisi lolote isipokuwa lasna nanwi, hatukuwa sisi tunakusudia vingine katika nyoyo, illa alhajja, isipokuwa tulielewa Mtume anakwenda kuhiji. Hii ni ibada ya hija. Kila mmoja miongoni mwetu alikusudia kufanya hija. Lasna naarifu al-umra, wakati huu tulikuwa hatujui kitu kiitwacho umra abadan. Tukenda zetu hata idha ataina albaita, mpaka tulipoingia Maka tukaielekea nyumba ya Mwenyezi Mungu, maahu, tukiwa pamoja naye Mtume. Jambo la kwanza Mtume alilolifanya ni kuingia katika mlango wa Babu Salam au Babu Bani Shaiba. Huu ndio mlango alioingilia Mtume, na mlango huu ukipita mlango huu ndio umeface direct moja kwa moja mpaka kwenye kona ya Hajar al-Aswad, ndiko iliko pale, kuliko kama utaingilia mlango mwingine itabidi uzunguke uipate point ya kuanzia tawafu, na tawafu huwezi kuianza popote ila kwenye ruknul yamani, kwenye Hajar al-Aswad. Pale ndo naashiria, pale ndo naanza tawafu. Bwana Mtume moja kwa moja istalama rukna, alikwenda zake kuigusa nguzo, yani Hajar al-Aswad. Faramala thalathan, akaanza kwenda mwendo wa kukazana kwa muda wa rauni tatu katika maeneo maalum pale kwenye Kaaba. Wa masha arba'an, kisha akaenda mwendo wa kawaida mara nne. Thumma, kisha baada ya hapo nafadha, akapenya moja kwa moja ila maqami Ibrahim, mpaka kwenye nafasi ya makamu Ibrahim alayhi salam. Faqaraa, alipofika pale akaisoma aya ilikuwa ndo kwanza yateremka, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, na pafanyeni pahala pa kisimamo cha Nabii Ibrahim, pafanyeni kuwa ni pahala pa kusalia. Sura Al-Baqara aya hiyo ipo nambari 125. Faja'ala al-maqama, na vipi kasimama katika makamu Ibrahim? Faja'ala al-maqama, akajaalia ile makamu Ibrahim yenyewe ambayo sasa imewekewa kioo, ni kitundu maalum kimewekewa kioo, ndani ndio kuna zile nyayo za makamu za Nabii Ibrahim. Zimewekewa hivyo kwa sababu watu wangesokotana, watu wangeoana, wangetaka lazima kila mmoja asimame pale, na wala haikuhusu, si sheria. Uwanja wote ulioko nyuma kule ni makamu Ibrahim kwa hakika. Na rakaa mbili hizi mtu baada ya kutufu anaweza kuziswali eneo lolote kwenye Kaaba ndani ya msikiti mle, na ikawa amesibu, tegemea nafasi aliyoipata. Kama msongamano ni mkubwa sana pale katika eneo la makamu Ibrahim, basi anakwenda nafasi yoyote ile anaswali rakaa mbili. Faja'ala almaqama bainahu wa baina albayt, akaijalia ile makamu Ibrahim iko baina yake yeye aliposimama na baina ya Alkaaba, katikati iko makamu Ibrahim. Watu wengine wanafanya makosa, makamu wanaweka nyuma yao, wako hapa, ni makosa. Mtume kaweka makamu Ibrahim katikati, baina yake aliposimama kaifanya kama ni sitara, na baina ya Alkaaba ilipo.
Akakaa baina yake Mtume. Fajaala almaqama, akaifanya makamu bainahu, iko kati yake yeye, wa baina albaiti, na kati ya nyumba ya Alkaaba. Fakana yaqra'u, basi Mtume katika rakaa mbili hizi akawa anasoma fi rak'ataini, katika rakaa mbili hizi, qul huwa Allahu ahad wa qul ya ayyuhal kafiruna. Hapa katanguliza mwanzo Said Sabiq kutaja qul huwa Allahu, lakini rakaa ya mwanzo baada alhamdu Mtume alisoma alkafiruna, na rakaa ya pili baada ya alhamdu ndo akaisoma qul huwa Allahu ahad. Hiyo ndiyo sunna ya mara nyingi Mtume anaposwali sunna za kablia au ya baadia au tahiyatul masjid, mara nyingi hutumia sura hizo. Thumma, kisha baada ya kuswali rakaa mbili, rajaa ila rukni, akarejea tena pale pale penye nguzo ya Hajar al-Aswad, fastalamahu, akaigusa nguzo ile kwa kuashiria kwamba sasa anaaga. Hizi ndo adabu za kutufu. Ukitufu na kwenda kwanza kwenye Hajar al-Aswad, ikiwa nafasi ipo unalibusu kwa mdomo au unakamata mkono wako jiwe lile unabusu mkono wako, au kama zahma iko kubwa ya watu, msongamano, unaashiria tu kwenye Hajar al-Aswad na unabusu mikono yako, unaanza tawafu. Ukishamaliza tawafu na ushamaliza kusali rakaa mbili, namna ya kuondoka pale hujiondokei tu, unakwenda zako mpaka sawa sawa na Hajar Aswad au kwenye Hajar al-Aswad yenyewe unaigusa tena. Hapo ndio unapoondoka tena sasa, unaelekea katika shughuli nyingine, na utauangalia mlango ambao As-Safa, Jabal la Safa liko karibu na mlango huo, ndio unakwenda katika babu Safa, mlango unaoelekea katika Jabal la Safa umeandikwa. Unaanza kusai Safa na Marwa. Naam. Thumma kharaja min albabi, kisha Mtume akatoka kwenye mlango huo ila Safa, unaelekea moja kwa moja katika mlima wa Safa, na si mbali sana baina ya ile ruknul yamani ya Hajar al-Aswad, ni katika maeneo hayo ndiyo mjuu msikitini kule ndiko uliko mlango babu Safa. Falamma dana min as-Safa, akaenda zake bwana Mtume mpaka alipokurubia mlima wa Safa, karibu kuugusa. Qaraa, akaanza kusoma aya hii ifuatayo, inna as-safa wal marwata min sha'airillah, hakika jabal la Safa na Marwa ni katika alama za kumuadhimisha Mwenyezi Mungu, alama za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Faman hajja albaita, basi mwenye kuhiji nyumba hii ya Alkaaba, au i'tamara, au akawa anafanya ibada ya umra, fala junaha alaihi, hakuna ubaya wowote juu yake, an yatawafa bihima, kusai baina ya majabal mawili haya, ingawa palikuwa na masanamu yamewekwa na Makureishi, lakini sasa hayapo. Mtu asije kaona vibaya kwamba hapa kama nitasai nitakuwa mushrik. Si mushrik. Asili yake ibada hii ya sa'i imeanza mwanzo kabla ya masanamu kuwekwa. Ibada ya sa'i asili yake imeanzwa na Bibi Hajara alipokuwa anamtafutia mwanawe Ismaili maji. Anakwenda Safa, anakwenda na Marwa, anahangaika, anachungulia wapi na wapi atapata maji, au kama kuna watu watapita wapungie mikono, awanyoshee nguo, waone kama kuna mtu juu ya mlima. Sio kama tena itakuwa kama ndo asili yenyewe hapa pahala palikuwa na masanamu, la, masanamu yamekuja karibuni tu. Aya hiyo inapatikana katika sura Al-Baqara nambari ya aya 158. Akasema Mtume, huku masahaba anamsikia kwa makusudi, abidau, naanza bima bada Allahu bihi, kwa namna ile ambayo ameanza Mwenyezi Mungu jambo hili la kusai baina Safa na Marwa. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameanza kutaja inna Safa, basi na mimi ninaanza kwenye Safa nakwenda kwenye Marwa, sendi kwenye Marwa nikaja Safa, itakuwa ni kinyume nyume. Hapa ameileta kwa lugha ya kutoa habari, abdau, mimi ninaanza. Katika hadithi ametamka Mtume ibdau kwa sigha ya amri, anzeni Waislamu mambo yenu. Kama kuna pahala Mwenyezi Mungu ametaja kitu kadha mwanzo, na nyie vile vile anzeni mwanzo kufanya kitu hicho, kwani Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani haleti kutanguliza kitu kutaja mwanzo na chengine kuweka mwisho, ila kwa lengo maalum na hikma maalum. Kwa hivyo kwenye Qur'ani pale inaashiriwa hasa kusai unaanzia Safa na kuelekea Marwa, ndio maana ikatajwa mwanzo inna Safa. Na hata katika mambo ya kutawadha udhu, unataka kusali, Mwenyezi Mungu amesema katika sura Al-Maida, Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi ambao mmeamini mtaposimama kwenye swala basi kwanza kosheni nyuso zenu. Hizi ni fardhi, ama ile sunna kutawadha kupiga mswaki ziko pale pale, lakini kwenye Qur'ani yametajwa maeneo ya fardhi tu. Faghsilu wujuhakum, basi kosheni nyuso zenu. Hapa madamu Mwenyezi Mungu kataja uso mwanzo, basi naam, kuweka taratibu mtu imekuwa ni wajibu. Baadhi ya maimamu wameona kuwa ni wajibu, lazima uanze kwa taratibu, na wengine wameona kuwa ni adabu kuanza vile kama Mwenyezi Mungu alivyoanza. Faghsilu wujuhakum, kosheni kwanza nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, na unaanza kulia kwenda kushoto kama tunavyotawadha, ila almarafiqi, mpaka kwenye visugudi, wamsahu biruusikum, tena baada ya mikono kifuatiacho ni kichwa, pakeni maji kwenye vichwa vyenu. Halafu la mwisho wa arjulakum, na mtakosha miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye vifundo viwili. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametaja mwanzo wujuh, basi alwajhu inakuwa ndiyo mwanzo unatanguliza, sio naanza miguuni mara wapi mara hapana. Basi Mtume akasema abidau, na mimi ninaanza hapa bima bada Allahu bihi, kwa namna alivyoanza Mwenyezi Mungu. Fabadaa, akaanza bisafa, kupanda mlima wa Safa. Faraqiya, akaukwea, akaupanda mlima huu. Faraqiya alaihi, akapanda juu yake. Hatta raa albaita, mpaka akafika pahala kiasi cha kuiona Alkaaba chini ile anaiona. Fastaqbala alqiblata, akaelekea upande wa qibla. Fawahada Allaha, akampwekesha Mwenyezi Mungu kwa maneno ya kumpwekesha. Wakabbarahu, na kumkabiri Mwenyezi Mungu. Wakala, na kwa kufanya hivyo alisema hivi, la ilaha illa Allah wahdahu. Huku ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Hakuna yoyote mola afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu peke yake. La sharika lahu, hana mshirika na yeye. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme. Walahul hamdu, na sifa ni zake yeye. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu muweza. La ilaha illa Allah wahdahu, hakuna mola afaaye kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Anjaza wa'dahu, amepitisha Mwenyezi Mungu miadi yake akaitekeleza. Wa nasara abdahu, na akamnusuru mja wake. Wa hazama al-ahzaba wahdah, na akayaendesha mbio majeshi ya makafiri akiwa peke yake Mwenyezi Mungu, hana msaidizi. Thumma, kisha baada ya dhikri hii, daa baina dhalika, akawa anaomba baina ya dhikri hii na dua. Akimaliza hivi huomba dua zake pale Mtume sana, yuko juu ya mlima wa Safa. Thumma daa baina dhalika, kisha akawa anaomba baina ya dua, baina ya dhikri hiyo. Qala mithla hadha, na akatamka dhikri hii mfano wake, thalatha maratin, kiasi cha mara tatu hivi. Thumma nazala ila almarwa, kisha baada ya kumaliza akateremka sasa chini kuelekea sasa kwenye mlima wa Marwa, akaenda zake. Hatta idha insabbat qadamahu, mpaka ilipokanyaga sawa sawa, fi batni alwadi, katikati ya jangwa. Maana wakati huu ilikuwa ni jangwa chini pale. Sasa hivi maeneo ya Safa na Marwa yamo ndani ya msikiti hivi sasa. Msikiti umeongezwa, umemkuwa mkubwa kila kiasi, mpaka Safa na Marwa yamo ndani ya msikiti hivi sasa. Thumma daa baina dhalik, kisha akaomba baina ya hayo, hatta idha nsabat qadamahu, mpaka ilipokanyaga miguu yake miwili, fi batni alwadi, katikati ya jangwa. Hapo Mtume saa akakaza mwendo, akenda kwa mwendo kukazana, hata idha saidina, mpaka tulipoanza kupanda mlima Marwa, masha, akenda mwendo wa kawaida. Hatta idha ata almarwata, mpaka alipofika kwenye mlima wa Marwa, fafaala ala almarwati, basi akafanya juu ya mlima wa Marwa kama faala ala Safa, kama alivyofanya juu ya mlima wa Safa. Hatta idha kana akhiru tawafihi, mpaka ilipokuwa mwisho wa kusai kwake, ala almarwa, ikamalizikia kwenye Marwa. Ndivyo unavyoanza kwenye Safa, unamalizikia kwenye Marwa. Yaani ashwati zake hizi, unapokaa kwenye Safa pale, ukenda kwenye Marwa ndiyo moja hiyo nahesabu. Ukirudi kwenye Safa mbili, unakwenda tena kwenye Marwa tatu, ukirejea Safa nne, ukenda tena tano, ukirejea sita, unakwenda kumalizia kwenye Marwa ndio saba. Sio kwamba unakwenda zako kwenye Marwa kule mpaka urudi hapa ndo moja, hapana. Ukienda kule moja, ukirejea mbili, ukienda tatu, ukirejea nne.
Ama unapohesabu rauni moja kwa duara zima ni kwenye Al-Kaaba. Al-Kaaba unapoondokea pale kwenye Hajar Aswadi, huhesabu kwamba rauni moja umeipata mpaka ufike pale, uliguse jiwe au uashirie pale, ndo rauni moja ushaipata, unakwenda tena. Lakini Safa na Marwa, ukenda Marwa rauni moja, ukirejea Safa rauni ya pili. Na kwa hali hiyo ilivyokuwa unaanza Safa kwenda Marwa, basi saba utamalizikia kule kwenye Marwa. Alipomaliza Bwana Mtume kusai kwenye mlima wa Marwa, faqala, hapa akatamka maneno ambayo yanaashiria ibada gani itakuwa ni bora zaidi kuliko nyingine. Hapo ndio amekamata baadhi ya maimamu, hija gani ni bora mtu kuinuia kuliko hija nyingine. Lakini wengine wamekataa, wamesema hapa kauli hii haionyeshi kufadhilisha ubora, kwa sababu Mtume asingelifanya lililokuwa si bora. Lakini maneno hayo kwa hakika yanaonyesha wazi wazi kwamba pendekezo la Mtume, matakwa yake Mtume kwa Waislamu, kawataka kwa hakika waifanye ibada kadhaa. Akasema, lau anni istaqbaltu min amri mastadabbartu, laiti mimi kama ningelikuwa nimelikabili min amri, katika jambo langu hili la ibada ya hija hii, mastadabbartu, lile ambalo nilipanga, kama ningelijua ninafanya nini toka mwanzo, kama ningekuwa na mkusudio, kwa hakika lam aski alhadiya, nisingechunga wanyama nikaja nao mimi mpaka Baitullahil Haram. Kwa maana hiyo kuchunga wanyama kuna maanisha hiyo ni hija kadha, ana hiji hija hiyo ni kirani. Kirani ni kuongozana na wanyama tokea kwenye kituo cha kuhirimia mpaka pale Baitul Haram na mpaka Mina siku ya tarehe 10 unakuwa nao wanyama wako, kila unapokwenda una wanyama wako. Anasema laiti kama ingelikuwa ninajua kulipanga jambo langu, lakini mambo haya Mwenyezi Mungu ndio kashanipangia, ni hija hii ya kirani. Maneno haya ukiyatizama yanaonekana kama kwamba anakusudia Mtume hija gani bora kuhiji, maana kama anasikitika, kama anajuta. Kwa hivyo laitani ningelikuwa nimelipanga jambo langu, lam askil hadiya, nisingechunga wanyama, wajaaltuha umra, na nikaifanya saa yangu hii kuwa ni umra nishafanya, kumbe sasa bado sijafanya umra mimi. Hapa nimefanya mambo ya sunna tu, tawafu yangu kudumu hii ni sunna, na kusai kwangu Safa na Marwa huku ni sunna tu, sijafanya kitu bado, umra haijesha. Kwani mwenye kuhiji hija ya kirani hapana kuongozana na wanyama, yeye anatakiwa afanye hija mwanzo na baadaye ndiyo umra. Ikimalizika hija, akija katika tawafu ifadha pale akisai tena umra tayari pale. Lakini anasema Mtume, laiti ningelikuwa nimekusudia hivyo, laiti jambo langu nilikuwa nalipanga mwenyewe, lakini sipangi mwenyewe mambo haya, anapanga Mwenyezi Mungu. Basi lakini miongoni mwenu ambayo nyinyi hamkuongozana na wanyama, akawaambia Mtume sahaba, faman kana minkum laisa ma'ahu hadiyun, kwa yoyote aliyekuwa miongoni mwenu hana kinyama ambacho kakichukua huko kwenye mikati mpaka hapa, falyahil, na afungue hiramu hivi sasa, waliyajalha umra, saa yake hii aifanye kuwa ni umra tayari kishafanya umra, na anakusudia kwamba hiyo ni ibada au hija ya tamattu'i. Tamattu'i, ukifika Alkaaba unatufu Alkaaba, unasali makamu Ibrahim rakaa mbili, unakwenda kusai Safa na Marwa. Baada ya kunywa maji ya Zamzam, hapo inakuwa umra imekwisha. Unaweza kutoka katika ihram ukavungwa nguo za kuhirimia na ukavaa nguo za kawaida mwanamme, na lolote lililokuwa umekatazwa kisheria hapa linakuwa halali sasa kulifanya lolote, mpaka kama kenda na mkewe mtu anakuwa halali yake sasa. Lakini kama umehiji hija nyingine kama kirani, bado huhalalikiwi na huwezi kutoka kwenye ihramu, huwezi kuvaa nguo za kawaida zilizoshonwa. Na kama umehirimia ifradi kwamba wewe ni mufridi, bado vile vile huwezi kutoka kwenye ihramu. Ikirani ndo ile ya kuchunga na wanyama, na ifradi inakuwa unafanya hija tu. Umra hufanyi katika siku zile za hija, utakuja kufanya katika siku za baadaye. Hiyo ndo ifradi. Na ifradi wepesi wake ni kwamba hakuna kuchinja wanyama, hakuna kuchinja wanyama. Faqama, aliposema maneno hayo Bwana Mtume, laiti ningelikuwa jambo langu nalipanga mwenyewe mimi, kwa hakika nisingechunga wanyama, ningeifanya Hija ya tamattu, nikapumzika hapa sasa hivi. Ina maana Mtume ilibidi abakie na ihram zake sasa, kwa kuwa ameongozana na wanyama. Lakini nyote mliokuwa mkuchukua wanyama sasa hivi hapa ifanyeni kuwa hii ni umra, tokeni kwenye ihram sasa, vueni nguo za ihram, mufanye mambo yenu yote mliokuwa mmekatazwa, kwani inakuwa ni dhiki, inakuwa ni mzigo mkubwa mtu kukaa na ihram au kukaa kwenye miko ya hija kwa muda mrefu. Kawataka masahaba wote wafungue ihram zao, na kwa maana hiyo inaonekana wazi wazi kwamba anaweza mtu kutoka Maka akawa amekusudia hija, lakini kufika pale baada ya kutufu na kusai ikawa ile ni umra, ikawa umra imeanza mwanzo. Maana kwenye hija hii watu walikuwa na udhuru mkubwa, hawajui kwamba kuna kitu umra, hawajui lolote. Wao wanaona Mtume kahirimia hija tu, kwa hivyo wanafanya kama mujibu wa Mtume, na kwamba Mtume hakusikilikana pale kunuia manuizi ya kutamka kwenye ibada yoyote. Mtume hakutamka maneno kwa ajili ya manuizi, kuwa nawaitu lhajja au nawaitu hivi nawaitu hivi, hakutamka maneno kama hayo. Kwa hivyo masahaba wanatizama anafanya nini kwenye nyoyo zao mtupu kabisa, hawawezi kukusudia chochote kile. Kufika hapa mtu anaambia geuzeni, yeyote aliyekusudia hija aifanye hii kuwa ni umra, ianze mwanzo umra, na kwa hali hiyo imekuwa ni ibada ya tamattu. Faman tamattaa bil umrati ila alhaji, na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, faman tamattaa, basi mwenye kutaka kujistarehesha bil umrati, kwa kuitanguliza mwanzo umra, ila alhaji, ili kusubiri ibada ya hija tarehe 8 mfunguo 3, famastaisara min alhadi, hapa itabidi apate wepesi wa mnyama amchinje, ndio afungue hiramu yake. Famastaisara min alhadi dhalika, na anapewa nafasi hii zaidi ya kufanya tamattu mwanzo, umra mwanzo. Dhalika liman lam yakun ahluhu hadhir almasjid alharam, kwa yule ambaye hawakuwa watu wake ni wakazi wa pale Masjid alharam, yeye ni mgeni pale, hatakiwi apate dhiki. Ama mkazi wa pale pale Baitullah alharam hatakiwi kufanya tamattu, hanalo jambo la kumfanya apumzike kwanza afanye hivi. Mtu mpita njia, mtu mgeni kaja pale kwa ibada tu, yeye ndo anastahiki kupewa kipumziko hichi cha tamattu. Aliposema maneno hayo Bwana Mtume, faqama Suraqah ibn Malik, akasimama Suraqah ibn Malik ibn Ju'sham, faqala, akasema Suraka, ya Rasulallahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tumekusikia ulioyasema kwamba sisi tuliokuwa hatuna wanyama tuijalie saa hii kuwa ni umra tayari. Tunauliza hivi, aliamina hadha am liabadin, hii itakuwa kwa mwaka wetu huu tu au ndo maisha hivyo? Nataka kujua sisi, hii ni hususia kwetu sisi tu masahaba wako, kuwa tunaweza kugeuza yale ambayo pengine tuliyapanga kule kwenye mikati, kwamba mtu anafanya ibada kadha, lakini kwa kuwa hakuchukua wanyama akaona basi sasa hivi nitapata tamattu bora mimi nitapata tamattu. Je, jambo hili aliamina hadha ni kwa mwaka wetu huu tu sisi tumepata bahati hii, am li abadin, au maisha watu wataweza kufanya hivyo? Fashabbaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapachika Bwana Mtume asabiahu, vidole vyake vya mkono wa kulia na kushoto, wahidan fil ukhra, moja katika chengine. Waqala, kisha akasema, dakhaltu al-umrata fil hajji marrataini, hivi niwe mimi nimeingia umra katika ibada ya hija mara mbili? La, hapana. Bal li abadin abadin, bali hiyo na kuwekeeni kwa milele. Wakati wowote ule mtu anaweza akageuza kule ifradi yake akafanya ibada ya tamattu pale pale. Na hiyo tamattu nakwambieni fanyeni, kwa sababu mimi ninaiona kuwa ni bora zaidi. Nyinyi pumzikeni, mmechoka taabani. Na kuwa wakati ule usafiri ulikuwa ni wa wanyama, wanapita jangwani watu siku chungu nzima mpaka wakiingia Madina. Si kama leo ni mwendo wa kutwa moja tu kwa motokari ambayo ndani yake pengine na AC na kuna vituo chungu nzima njiani. Tena vituo hivyo ni vya kisasa, mahoteli mazuri mazuri, vyakula vizuri, hakuna machofu yoyote anayopata mtu. Labda machofu yake ni machofu ya safari tu, kwamba amekaa sana ndani ya gari.
Waqadima Aliyun min al-Yamani, hapo tena ndio akatokeza Saidina Ali akiwa anatokea Yemen. Ametumwa Saidina Ali na Mtume apitie kule Yemen achukue wanyama aje nao. Maana Mtume akachukua kidogo tu, kamwambia nenda kanunulie wanyama wengine mpaka watimie ngamia 100. Waqadima Aliyun, akafika pale Saidina Ali min al-Yamani akiwa anatokea Yemen, amekuja bibudnin linnabii, na ngamia wa Mtume ambaye kamtuma. Alipofika pale, fawajadna Fatimata radhiyallahu anha mimman halla, anasema Saidina Ali, tukamkuta Fatima ni miongoni mwa waliokwisha fungua ihram kwa amri ya Mtume, fungueni mwijalie saa hii kuwa ni umra. Saidina Ali kamkuta mkewe mimman halla, ni katika ambao sasa hivi hawapo katika ibada, hawapo katika miiko ya hija, wako katika huru sasa hivi. Walabisat thiyaban sabighan, Bibi Fatma akavaa nguo zilizokuwa na marembo marembo, nguo za kike, kaondosha zile nyeupe pepepe zile kwa ajili ya hija. Waktahalat, zaidi ya hayo akajipaka wanja kwenye macho. Oh, Saidina Ali kufika kumkuta mkewe kama vile, fa ankara dhalika alaiha, akakanya jambo hilo, kumkanya mkewe, kwa nini wewe umeanza kutia wanja, hujui kama una hiji sasa hivi? Na kwa nini ukavua nguo zako nyeupe za kuhijia ukavaa hizi za marangi rangi? Faqalat, Bibi Fatima akajibu, inna abi amara bihadha, huna habari tu mume wangu, baba yangu ambaye ni mtume ametoa amri ya jambo hili. Qala, akasema msimuliaji wa hadithi hii, fakana Aliyun yaqulu biliraqi, Saidina Ali alikuwa akisema wakati yuko Iraki, anasema fadhahabtu ila rasulillahi, nilipomkuta Fatima katika hali kama ile, nikenda zangu moja kwa moja mpaka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nimefika kwake muharrishan, muharrishan at-tahrishu al-i'rai, wal muradu huna, na madhumuni ya hapa an yudhakkira lahu, ni kuwa na hamu ya kumtajia yeye mtume ma yakdhi itabaha, mambo ambayo yanahukumu kutiwa adabu Fatima. Yani Fatima amemkuta kishapaka wanja, amemkuta Fatima ameshavaa nguo za kuuza barangi barangi. Hivi alivyofanya bwana mtume, nimekuja kwako unipe kama kuna kafara afanye, na hisi kwamba kishaharibu miko ya hija. Kenda kwa mtume akiwa na pupa ya kutaka mkewe apewe amri yoyote ile ya kafara ifanye. Muharrishan ala Fatima, hali ya kuwa anamuulizia Fatima lilladhi sanaat, kutokana na lile ambalo amelifanya. Mustaftiyan li rasulillah, kenda kuuliza fatwa kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu aipate fatwa gani? Fima dhakarat anhu, katika yale yote ambayo Bi Fatma kayataja. Ati ni kweli umeamrisha wewe mwana mtume? Kweli umesema Fatima avue nguo nyeupe zile za ihram, avae nguo nyingine za marangi rangi, na halafu baadaye aanze kujitia manukato kama wanja? Anasema Saidina Ali, fa akhbartu, nikampa habari mtume, anni ankartu dhalika alaiha, mimi kwa hakika siko pamoja naye. Usije ukapata habari kuwa Fatima kafanya hivi hivi hivi, ukaja ukadhani kwamba Saidina Ali amemuona, hakumkaripia hakumkanya. Nimekuja mbio mbio haraka, usije ukanifahamu kwamba mimi niko pamoja naye, au labda amemwamrisha kaitie wanja kidogo basi, hii mbona amekaa hivyo? Hapana, usije ukanidhani kwamba mimi tia amri yangu mle, nimekuja upesi upesi kukwambia hivyo. Fa akhbartuhu, nikampa habari mtume, anni ankartu dhalika alaiha, kwamba mimi nimemkataza Fatima kufanya vile. Faqala, mtume akasema, sadaqat sadaqat, amesema kweli Fatima, amesema kweli Fatima, ni mimi ndo nilotoa amri kwamba yoyote yule aliyekuwa hana wanyama hapa aliongozana nao, basi saa hii la sasa hivi aifanye kuwa ni umra, na kwa hiyo afungue ihram na limhalalikie lolote la halali, kwamba hii ndio leo la haram.
Mmoja katika mipaka ni katika Muzdalifa, huko mpaka pale umeandikwa na vibao vipo huko ndani, huko Maka huko hata mmea wake haung'olewi, mnyama hawindwi. Lakini baada ya hapo kuelekea nje huko ni nje ya mpaka. Lilokatazwa la halali kulifanya ndani ya Maka, basi nje huko unaweza kabisa kulifanya. Wakidhani Makureshi kwamba Mtume waqifun inda al-mash'ar al-haram, atasita tu pale kwenye mash'ar al-haram, atakomea pale. Kama kanat Quraishun, kama walivyokuwa Makureshi tasnau, wakifanya fil jahiliya, katika siku za ujinga. Anasema kwenye maelezo chini nambari 1, kanat Quraishun, walikuwa Makureshi fil jahiliyati, katika zama za ujinga, taqifu, wanasita hapa bil mash'ari al-harami, pahala paitwapo mash'ar al-harami, na mash'ar al-harami iko katika Muzdalifa. Wa huwa jabalun bil Muzdalifa, na mash'ar al-harami ni mlima katika eneo la Muzdalifa. Yuqalu lahu Farah, mlima huo unaitwa Farah. Wakila, na panasemwa vile vile, innal mash'ar al-harama, hakika mash'ar al-harama kullu al-Muzdalifa, ni Muzdalifa yote ile inaitwa Mash'ar al-Haram, sio jabali peke yake tu, bali Muzdalifa yote ile ni Mash'ar al-Haram. Wa kana sairu al-arabi, na siku za ujinga hizo walikuwa Waarabu wengine ambao si Makureshi, yatajawazuna al-Muzdalifa, wao ndo walikuwa wakipita pale Muzdalifa, wanakwenda zao moja kwa moja, wayakifuna biarafatin, wanasimama kule kwenye Arafatin. Hivyo ndivyo hija ikifanywa siku za ujinga ujinga hizo. Mabwana wakubwa wa Kikureshi wao mwisho wao ni kwenye Muzdalifa pale. Wanasema kwamba tutoke nje sisi ya mipaka hii ya haram. Hapana, sisi ni watu Mwenyezi Mungu kishatujalia tunaishi kwenye haram ya Maka, ndani ya Maka. Kwa hivyo katika ibada ya hija hii sisi hatutoki sisi. Waarabu wengine wanaweza kwenda huko Arafati huko, lakini Makureshi hasa mangwengwe wenyewe hapa ndo mwisho wao. Waacheni Waarabu wengine ndio kule. Bas wakawa Waarabu wengine yatajawazuna, wanaivuka Almuzdalifa, wayakifuna biarafatin, na wanasimama kwenye viwanja pale vya Arafatin. Fadhannat Quraishun, basi wakadhani Makureshi, anna nabiya, ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama yaqifu fil mash'ari alharami, labda na yeye kwa kuwa ni Mkureshi tena mwanakindakindaki wa Bani Hashim, atasimama na yeye vile vile pale kwenye mash'ari alharami, hatokwenda kule Arafati, ala adatihim, kama kawaida yao Makureshi, wala yatajawazuhu, wala hatovuka ile mash'ari alharam. Fatajawaza an-nabiyu, akaonekana mtume huyo anayoyomea, kaiwacha Muzdalifa anakwenda mbele. Makureshi wamestaajabu, oh, anavuka Muzdalifa. Fatajawaza an-nabiyu, akavuka bwana mtume Muzdalifa akaenda zake ila Arafatin, mpaka katika maeneo ya Arafatin. Kwa nini akafanya hivyo? Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu amarahu, alimwamrisha mtume wake bidhalika, kwamba afanye hivyo, avuke Muzdalifa ende mpaka Arafatin. Kamamrisha wapi? Fi qaulihi ta'ala, katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, thumma afidu, kisha miminikeni, min haithu afadha nnasu, katika pale pahala ambapo wanamiminika Waarabu wengine ambao si Makureshi. Makureshi wanaganda pale Muzdalifa, lakini Waarabu wengine wanaingia mpaka Arafatin. Na nyie Waislamu, tendo lile lilikuwa ndo ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Makureshi walikuwa wanaharibu ibada zao, wakitufu al-Kaaba wanatufu uchi na kupiga vikorombwe na kupiga makofi, na wakisema wanakwenda Arafati kule hawafiki, wanafika Muzdalifa ndo pale mwisho wao. Kwa hakika thumma afidhu, amri ya Mwenyezi Mungu, kisha mmiminike moja kwa moja, min haithu afadha nnasu, katika pale pahala ambapo wanamiminika watu wote wale ambao si Makureshi, itabidi mwende Arafati. Ai yani sairi nasi, yani watu wengine waliobakia, al-arabi, katika Waarabu wengine, ghaira Quraishin, waliokuwa si Makureshi. Wa innama kanat Quraishun, amma Makureshi walikuwa wao Taqifu bil Muzdalifa, wakisimama pale Muzdalifa wanasita pale, liannaha, kwa sababu hiyo Muzdalifa min alharami, wakiona ni katika eneo la haram vile vile. Kwa hivyo walikuwa hawataki kutoka nje ya mipaka ya haram. Wakanu yakuluna, na wenyewe wakisema nahnu ahlu haramillahi, sisi bwana ni watu wa haram ya Mwenyezi Mungu, fala nakhruju, basi hatutoki minhu, katika maeneo hayo, kama kutoka watatoka Waarabu wengine mbalimbali. Faajaza an-nabiyu, neno faajaza ay jawaza al-Muzdalifa, bwana mtume aliipita Muzdalifa, walam yakif biha, hakusimama pale, bal tawajjaha ila Arafatin, bali alielekea moja kwa moja mpaka kwenye viwanja vya Arafati. Alipofika kule kwanza, faajaza Rasulullah, akaipita Muzdalifa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, faruhilat lahu, pakatandikwa kwa ajili yake mtume. Ruhilat ay ju'ila alaiha arrahlu, ikajaaliwa juu yake matandiko, ile shamiana ile ikatandikwa na mnyama wake mtume akatandikwa. Faata batna alwadi, akaja zake mpaka katikati ya jangwa. Batna alwadi, batna alwadi huwa wadi Arafa, ni jangwa la Arafa, ni katika maeneo ya Arafa hayo. Fakhataba nnasa, hapa bwana mtume siku ile ya tarehe 9 kabla ya kusaliwa adhuhuri na laasiri kwa mchanganyo na kusuru swala, kwa hakika bwana mtume alihutubia watu hapa. Ni katika jambo la sunna mahujaji siku ile kupata khutba, na alhamdulillah tendo hili linaendelea mpaka sasa. Mtu kama ataangalia satellite kwenye dishi, kwenye television tarehe 9 ile asubuhi kwa saa 4 5 6 hivi, atakifungua atakuta khatib amepanda kwenye membar anahutubu kama mtume alipohutubu siku ile pale. Na uzuri wake, akikaa nyumbani kwake mtu aangalie saa yake ya zoni ni saa ngapi, na kule watu wameingia pale El Namira saa ngapi. Wallahi hatobadilisha hata dakika wala sekunde, saa 6 saa 6, 5 5. Ndo Mwenyezi Mungu alipotupenda watu sisi wa visiwani huku Afrika Mashariki, katupenda sana kukaa pamoja katika longitude ya Makkah al-Mukarrama. Saa za zoni hazibadilishwi kabisa. Ikiwa sasa hivi ni saa 2 na dakika 5, basi na sasa hivi vile vile Makkah al-Mukarrama ni saa 2 na dakika 5 hivi sasa. Bas fakhataba an-nasa, mtume akahutubia watu pale. Waqala, katika hutuba yake mtume akasema haya maneno makubwa mno ambayo ni kumbukumbu katika Uislamu. Maneno haya ni maneno ya mwisho, maneno kwamba anaagana nao maswahaba na kwamba mwakani hatokuja tena kusimama pahala hapa akahutubu tena. Ina maana kila alichokisoma siku ile kilichukua kizito, alichokitamka siku ile kwa kizito, watu wamelia, wamelizana sana kwa maneno ya mtume aliyosema siku ile. Uwanja wa Arafa ulikuwa kimya, hakuna hata anaokohoa. Ilikuwa ni siku nzito sana kwa masahaba hii, na kwa bahati siku ile ndo siku ilipoteremka aya ya 3 ya sura Al-Maida, aya iliyosema al-yauma, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, mimi Mwenyezi Mungu nimekamilisha kwenu Waislamu dini yenu. Kukamilika kwa dini pale ni ishara kwamba mtume wakati wote ule ataitwa na Mola wake, kazi yake imekwisha, kwani yeye ni mtume wa mwisho. Na ina maana Uislamu tokea Nabii Ibrahimu, Nabii Ismaili, Nabii Ishaqa, Nabii Yakubu na nani na nani, ilikuwa Uislamu haujakamilika bado, umekuja vipande vipande, sehemu sehemu. Lakini leo tarehe 9 ilikuwa siku kadha mwezi wa mfungo 3, kwa hakika ilikuwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Kama kuna neema na kuneemesheni nayo ni ya Uislamu, basi leo nimeitimiza neema hiyo kamili. Waradhitu, isitoshe mimi nimekuwa radhi, lakumul islama, kwenu nyinyi Uislamu hivyo mlivyoupokea kwa mtume wangu, dinan, hiyo ndio dini sahihi. Lolote ambalo mtume hajakuonyesheni mjue hiyo ni batil. Mfanyaji atakayefanya, tutapambana, tutaulizana, kamuona nani nani kamuona hivyo na anamfuata nani? Ndiyo maana ya kukamilishwa dini. Waradhitu, nami Mwenyezi Mungu nimekuwa radhi, Lakumul islama dina, kwenu Uislamu namna ya Muhammad alivyofikisha ndo dini yenu hiyo. Faata batna alwadi, Bwana Mtume akenda zake mpaka katika tumbo la jangwa. Fakhataba nnasa, akahutubia watu Bwana Mtume siku ya tarehe 9 ile kabla ya kusaliwa dhuhuri. Waqala, na katika hutuba yake Mtume alisema siku hiyo, inna dimaakum, mengi kasema, lakini maneno mazito yalikuwa ni haya: hakika ya damu zenu Waislamu, wa amwalakum, na mali zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, ka hurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa uharamu wa siku yenu hii ya leo, fi shaharikum hadha, ndani ya mwezi wenu huu, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu. Ala, sikilizeni tena nakwambieni, kullu shay'in min amri aljahiliya, kila kitu katika mambo ya ujinga leo hii nakwambieni, tahta qadamaya, kiko chini ya nyayo wangu na kikanyaga, hakifai leo. Tunazika kila kitu leo. Leo tunazika uadui wa kuchukiana wenyewe kwa wenyewe binadamu. Nyinyi ni Waislamu nyote ndugu nyinyi, aya zimeshashuka wakati huo, innamal mu'minuna ikhwatun. Basi mimi leo ninazika mambo yote ya ujinga ujinga kwenye miguu yangu. Inna ala kullu shay'in, sikilizeni, kila kitu, min amri aljahiliya, katika jambo la ujinga, tahta qadami, liko chini ya nyayo zangu, maudhuun, kimeshawekwa hakifai, msirejee nyuma. Wa dima'ul jahiliya, na damu zilizokuwa zikimwagwa katika siku za ujinga, maudhuatun, zote zimewekwa chini ya nyayo zangu na vistimba leo na vikanyaga. Wa inna awwala damin, na katika damu ya mwanzo, adhau min dimaina, ambayo mimi naiweka chini ya miguu yangu katika damu zetu sisi, damu ibn Rabia, ni damu ya Ibn Rabia ibn al-Harith, kana mustardian, huyo alikuwa ni mustardian fi Bani Sa'din, ni mtu aliyonyonya katika ukoo wa Bani Sa'din. Fakatalathu Hudhailun, walimuua kabila la Hudhaili huyo bure bure bure. Basi Mtume anasema kisilipwe kisasi tena leo, damu ya Rabia binti Ibn al-Harithi naizika chini leo. Mambo hayo yalifanyika ujinga ujinga tu. Wa riba aljahiliya, leo mpaka riba ya kijinga maudhuun naiweka chini, haifai tena, tusirejee nyuma tena. Maudhuun ay batilun, leo hii ni batil ya uongo hii riba ile. Wa awwalu riba, na riba ya mwanzo kabisa, adhau, nayoikandamiza naibatilisha, ribana ni riba yetu sisi, wazazi wangu mimi ndio nilikuwa nayo, naanza mwenyewe kwanza kujiweka chini. Riba ya nani hiyo? Riba ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ni riba ya Abbas ami yangu ibn Abdul Muttalib. Abbas huyu ami yangu ana riba yake kila huyu. Basi leo ndo ninaibatilisha mwanzo riba ya ami yangu mwenyewe. Wasio kasema watu kienda kaharamisha riba za watu wote, kaiwacha ya ami yake pale na hivi na hivi. Riba ya mwanzo ya Abbas. Fa innahu mawdu'un, riba hiyo ni batili, kulluhu, vyote hivyo ni batili. Fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, fi nisai, kuhusu hawa wake mnaowaoa, mcheni Mwenyezi Mungu kuhusu wanawake. Fa innakum, kwani nyinyi wanaume, akhadhtumuhunna, mmewachukua wanawake hao, biamani llahi, kwa amani ya Mwenyezi Mungu. Mmesomewa aya za Qur'ani pale siku ile, kwa ufupi aya tatu za haja zimesomwa mbele yenu na mwezeshaji. Na kwa hakika alikwambieni kwamba nakuozesheni kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kwamba mtakaa nao kwa wema, na kama ikitokea bahati mbaya basi hamtoadhiriana, hamtonaziiana, mtatokana kwa wema vile vile. Isije ikapatikana lawama au habari mbaya kwa Muislamu anakaa naye mkewe kwa vibaya na hivi na hivi, au anasifika na kuacha wake ovyo.
Mtume anamwambia fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu, fi annisai, katika wanawake hawa mcheni sana Mwenyezi Mungu. Hawa wanawake hawa wanakuja kwenu kama mateka maskini, wako chini ya taa yenu, wanafuata amri zenu. Fa innakum, kwani nyinyi mjijue, akhadhtumuhunna, mliwachukua katika majumba yenu wanawake hawa, bi Mwenyezi Mungu, si kwamba mlikwenda kwenye mzimu, kwenye mbuyu. Mambo yote siku ile yaliachwa, watu wakamtaja Mungu pale, bi amanillahi. Wastahlaltum, na mkahalalikiwa nyinyi, furujahunna, na nyuchi zao, aibu zao, ikawa unamjua juu chini, chini juu. Aibu hizo mmehalalikiwa nazo bi kalimatillahi, kwa neno la Mwenyezi Mungu. Mungu ametajwa pale, kilichokupa uhalali wa kiungo cha mtu cha siri yake kwa hakika imekuwa ni neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mke ni jambo kubwa sana, afahamu tu mwanamme kamchukua mtoto wa watu kwa jina la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yupo na anaangalia namna gani kiumbe chake kinavyofanyiwa huko nyumbani. Walakum, namna nyinyi wanaume, alaihinna, wajibu juu ya wanawake hao, alla yuwatina furushakum, kwamba wanawake hawana haki ya kumkaribisha wakamkanyagisha matandiko yenu, ikiwa ya kapeti au ya zulia au kwenye viti au popote pale, hawana haki ya kumkaribisha ahadan, yoyote yule, takrahunahu, ambaye nyinyi mwamchukia. Hii ni haki yenu, iko juu ya wanawake, hata kama mtu huyu ni ndugu yake, hata kama mtu huyu ni nani wake, madhali mumewe anamchukia, ana tabia mbaya, yeye ni mwizi, yeye ni hivi, akimwambia fulani asikanyage nyumba hii, ni kweli kabisa asikanyage. Fa in fa'alna dhalika, basi wakifanya jambo hilo wanawake, wamevunja miiko hiyo kabla ya talaka kutoka, fadribuhunna, kwanza kama mshawawaidhi na hawakuwaidhika, basi mwisho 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 kabisa, na mshapita njia mbalimbali za kusema na wazazi wao, basi nakwambieni fadribuhunna, mnaruhusiwa kuwapiga, lakini darban, ni pigo ambalo ghaira mubarrihin, lisilokuwa la kuvunja wala kutia kilema. Labda kwa kukuona labda umehamaki hivyo, huenda na yeye vile vile akaja kwamba do, kumbe nimekera sana. Isitoshe, wala hunna, na wana na wao wanawake pia, alaikum, wajibu wa mambo juu yenu nyewe wanaume, rizquhunna, kwamba lazima mtawapatia riziki zao. Mwenyezi Mungu ameiandika riziki yao itoke kwenye mikono ya waume zao. Nyinyi sasa ndo sababu ya kula kwao. Kama utaamua kumfanyia ukatili, kumweka na njaa, basi yeye kafungwa pale alipo, haruhusiwi hata kuinua mguu kwenda kwa baba yake ila kwa ruksa yako wewe. Hata kwenda kwao kuchukua mchele aje apike haruhusiwi. Kama utamfanyia ukatili mambo yake ya chakula wewe kwa tabu, basi wewe umejifanya kama Mungu sasa, yani anta tabsutu wa takbitu, unakunjua ukitaka na unafanya dhiki ukitaka, na mamlaka hayo hunayo, mamlaka ya mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake hayo. Walahunna, na wana haki wanawake, alaikum, juu yenu, rizquhunna, riziki yao. Na hii rizquhunna mtafanya bikadri, kwa kiasi cha wasaa mtu aliopewa. Haambiwi mtu afanye kwa lazima jambo kadha, hapana. Liyunfik dhu sa'atin min sa'atihi, atoe kila mwenye wasaa kwa wasaa wake. Waman qudira alaihi rizquhu, na kwa yule ambaye kadhikishwa mapato yake yanakwenda kwa tabu. Watu wanajuana, na yeye mwenyewe mke anajua mumewe na hali gani, anajua, hatakiwi kumshikilia na hivi na hivi ambayo sio yaweza. Waman qudira alaihi rizquhu, basi falyunfik mimma atahu Allahu, na atoe kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyompa. La yukallifu Allahu nafsan, hailazimishi Mwenyezi Mungu nafsi yoyote kutoa kwa kima ambacho si uwezo wake, illa ma ataha, isipokuwa atamkalifisha atoe kwa mujibu ya vile alivyomneemesha mja wake Mwenyezi Mungu.
Sayajalu llahu ba'da usrin yusra, na watu na wamtii Mwenyezi Mungu katika amri za mke na mume hizi, na watagundua miujiza mikubwa. Mambo ya mke na mume ndani ya nyumba ya Waislamu yanatupiwa macho vingine kabisa na Mwenyezi Mungu. Anaahidi Mwenyezi Mungu, sayajalu llahu, kama watatii mke na mume amri za Mwenyezi Mungu, watashutuka, watashangaa. Atajalia Mwenyezi Mungu baada usrin, baada ya uzito wa maisha, yusra, watauona wepesi, hawautambui umetokea wapi wepesi huo. Na kule nyuma akasema madhali wanaoana kwa sababu ya kukimbia uovu, madhali hawa wanafanya hivyo kwa kutaka radhi zangu mimi, basi in yakunu fuqaraa, wanaofunga ndoa kama watakuwa mafakiri, ahadi yangu yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atawatajirisha katika fadhila zake, atawapa wasaa wa maisha. Na hapa sayajalu llahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito kuwa ni wepesi. Wa kiswatuhunna, na nguo zao vile vile wanawake wafanyieni bil maarufi, kwa wema, kiasi cha hali yake mtu, kwa sababu sasa huyu kuvaa kwake pia kwa kutegemea wewe, binafsi ya riziki yake, kuvaa kwake kwa kutegemea wewe. Haki yake ni pale unapovaa mpya na yeye mpya avae vile vile. Ewa, asiwe mtu anajivika mwenyewe peke yake tu, amkumbuke na yule ambaye sasa hana pa kwenda, yuko kwenye mamlaka yake. Anasema Mtume tena, waqad taraktu fikum, na nimebakisha nikaacha kati yenu Waislamu, ma jambo ambalo lan tadillu ba'dahu, hamtopotea katu baada ya kitu hicho, baada ya kuondoka mimi hamtoweza kupotea. In i'tasamtum bihi, iwapo mtashikamana nalo jambo hilo, nakuachie mimi jambo, msihuzunike kama mtanikosa mimi, la, nakuachieni kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa antum, na nyinyi, tusaluna anni, mtakuja ulizwa siku ya Kiyama kuhusu mimi Muhammadi, mtaulizwa nyie. Je, Muhammadi kabakisha kitu kwani? Je, Muhammadi amekufundisha uliokuja nalo hapa? Maana tunakuona umepoteza wakati mwingi, umetumia mpaka pesa yako, na unaitakidi kwamba ulikuwa ukiabudu, unaitakidi kwamba unapata thawabu kwa jambo hilo. Je, huyu Muhammad amekufundisha hivyo? Kwa hakika, wa antum tusaluna, nyote mtaulizwa anni, kuhusu mimi mtume. Je, mtapoulizwa kuhusu mimi nyie watu, naambieni na mapema njue. Fama antum qailuna, ni nini nyinyi mtasema kuhusu mimi? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefikisha ujumbe au nimeacha katikati au nimekhini baadhi ya mambo nimesikusema? Qalu, masahaba wote wakiwa pahala Elnamira tarehe 9 hiyo katika hija hiyo alwadai, qalu, wakajibu masahaba, tukiulizwa kuhusu wewe basi nashhadu, tutasema tunashuhudia annaka qad ballaghta, kwamba wewe umefikisha ujumbe wa Mola wako, wa addaita, na umetekeleza amana uliopewa, wa nasahta, na umenasihi umma wa Kiislamu mwisho wa nasaha. Faqala, Mtume hapo sasa akasema na kufanya biasbuihi asababa, kwa kutumia kidole chake cha shahada, yarfauha ila samai, kidole hicho akawa anakinyanyua juu mbinguni, kisha yankutuha ila nasi, anakiashiria kwa watu kuwaonyesha. Alipopeleka juu mbinguni, alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, Allahumma, na kuonyesha wewe hawa, ishhad, shuhudia jawabu aliyojibu hapa duniani. Nataka nije nione siku ya Kiyama mtu anakuja na kauli nyingine kuisuta hii ambayo kaitoa hapa. Mwenyewe kashuhudia kwamba mimi nimefikisha, nimetekeleza, nimenasihi. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, fashhad, shuhudia hilo. Thalatha maratin, akatamka mara tatu Mtume, akakariri mara tatu, e Mwenyezi Mungu shuhudia, e Mwenyezi Mungu shuhudia. Thumma, kisha baada ya hapo adhana, pakaadhiniwa. Thumma aqama, kisha pakakimiwa swala. Fasalla, Mtume akaswali, yeye ndio imamu.
Akaswali sala ya adhuhuri rakaa mbili tu. Baada ya kutoa salamu, thumma aqama, kisha pakakimiwa tena, fasalla, akasali tena Mtume al-asra, sala ya asiri ndani ya wakati wa adhuhuri. Ndio tarehe 9 ibada ndo zinazofanywa hivyo. Kule Mina zilipunguzwa sala, lakini kila swala na kipindi chake. Hapa sasa tarehe 9 El-Namira zinapunguzwa na kuchanganywa, na iliyochanganywa ni kuvutwa la asiri kutiwa ndani ya wakati wa dhuhuri. Walam yusalli bainahuma shay'an, na siku ile Mtume hakuswali chochote baina ya sala mbili zile, hakukuwa na kablia wala hakukuwa na baadia, hakukuwa na chochote katika siku ile. Anasema fasalla dhuhura, katika maelezo chini pale, Mtume akasali dhuhuri, thumma qama, kisha akakimu tena, fasalla al-asra walam yusalli bainahuma. Maneno haya fihi dalilun, ndani yake mna dalili ala annahu, juu ya kwamba yushra'u al-jam', panawekwa sheria ya kukusanya pamoja baina dhuhuri, kati ya dhuhuri, wal asri, na alasiri, hunaka, huko El-Namira, fi dhalika al-yawmi, katika siku ile. Waqad ajma'at al-umma, umma wa Kiislamu umekusanya kauli ya pamoja alaihi, kwamba hivi ndivyo ilivyo. Hakuna mtu yoyote aliyesema vingine. Umma mzima wa Kiislamu kuanzia maswahaba mpaka matabiina mpaka maimamu, hakuna aliyekwenda kinyume kwamba siku ile hapachanganyi swala, kwamba siku ile hapapunguzi swala. Watu wote wanalelewa hilo. Wakhtalafu fi sababihi, lakini wametofautiana watu katika sababu yake, kwa nini ikafanywa hivi. Bisababi nuski, waliosema kwa sababu ya ibada yenyewe ya hija, wa huwa madhhabu al-Imam Abu Hanifa, na hayo ndio madhhabu ya Imam Abu Hanifa, wa baadhi ashabi Shafi'i, na hata baadhi ya watu wa Kishafi wamesema hivyo. Waqala aktharu ashabu Shafi'i, na wakasema wengi watu wa Kishafi, huwa bisababi as-safari, hii bwana imepunguzwa kwa sababu ya safari tu, sio kwamba ni hija tu bwana ipekee, hii ni safari. Hapa Mtume yuko safarini hapa. Kwa hivyo iko hitilafu kidogo baina ya sababu ya kupunguzwa huku. Wako wanaosema ni katika manasiki alhaji utafanya hivi siku ile, na wako wanaosema kwamba la, hata kama mtu hayuko kwenye manasiki alhaji, akiwa msafiri anafanya hivi hivi. Tayib, basi walam yusalli bainahuma shay'an, Mtume hakuswali siku ile baina ya sala mbili zile chochote cha kablia na baadia. Thumma rakiba Rasulullah, kisha akapanda bwana Mtume sallam ngamia wake, hatta ata almawqifa, mpaka akenda pahala si mbali, ni mwendo wa miguu tu, kama kutoka hapa na mnazi mmoja tu basi, ilipo hiyo El-Namira na katika viwanja vya Arafati. Akaja zake mpaka pahala pa kusimama Arafa. Fajaala batna naqatihi, akajaalia tumbo la ngamia wake alkaswaa ila sakharati, kuelekea katika majabali. Wajaala jabal almushati, na akalijalia jabal almushati. Jabal almushati hili ai mujtamaahum, ni mkusanyiko wa mahujaji wanakusanyikia pale. Akaliweka jabali lile baina yadaihi, liko mbele yake, wastaqbala alqibla, na kwa kusema hivyo inakuwa moja kwa moja aimeipata Mtume kibla kuielekea. Basi naam, falam yazal, hajaacha bwana Mtume waqifan hatta gharubat shamsu, mpaka jua likazama, jua lote la kuanzia saa 7 lile likampiga pale. Wa dhahabat sufratu, na ukaondoka umanjano wa jua, qalilan, kidogo, hata ghaba alqursu, mpaka ule mkate wa jua, uso wa duara ule ukapotea wote, ikahauonekani. Hapo ndio ardafa Usama khalfahu, akampakia Usama nyuma yake. Wadafaa Rasulullahi, akaondoka bwana Mtume. Waqad shanaka lilkaswai, huku akiwa amemkaza barabara yule ngamia wake Kaswaa. Shanaka ai sammama wadayaka, amemkaza na amempadhiki kwa kumwashiria sasa wende spidi ya nguvu ngamia wangu.
Amemkaza kwa maana sasa spidi ni kubwa. Azamama, amemkaza zamama khatamu zake, hatta inna ra'saha, mpaka ngamia yule kichwa chake la yusibu maurika rahlihi, kinagusa katika tandiko alipokaa nyuma. Kamkaza sana mpaka anagusa mgongoni kwake pale. Wayakulu biyadihi, mwisho masahaba alipoona wao vile vile wamechomoka kama alivyochomoka yeye, akaona sasa ni hatari, sasa mwendo huu ni hatari. Wayakulu biyadihi lyumna, akawa anafanya kwa mkono wake wa kulia. Yakulu biyadihi lyumna hapa, ayuha nnasu, anawaambia enyi watu, asakina asakina, yani pole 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 pole. Tukakwana hapa tukaangushana hapa, ukatokea msiba wa vifo na vilema, na ibada ishakaribia kumalizika ya hija sasa. Madhali watu washafika Arafa, washaondoka, ibada ya hija imekwisha sasa. Asakina asakina, pole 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 pole. Kullama ata jabalan, Mtume kila anapoliendea jabali, yani mlima, min aljibali, katika milima, arkha laha qalilan, humregeza kidogo yule mnyama, hata tasada, ili apate kupanda kwa vizuri kidogo. Akawa anafanya hivyo hivyo hata ata almuzdalifa, mpaka alipofika Muzdalifa. Fasalla biha almaghriba, swala haziswaliwi njiani za magharibi na isha, ndo ibada ya hija inavyohijiwa hivyo, ndo sunna. Alipofika Muzdalifa bwana Mtume hapo ndo kaswali magharibi rakaa tatu, hakuzipunguza, wal ishaa na isha rakaa mbili tu, akaiswali magharibi katika wakati wa isha, biadhanin wahidin, kwa adhana moja tu, wa iqamataini, na ikama mbili. Walam yusabbih bainahuma shay'an, hakusabbih kwa maana hakusali swala ya sunna ya kablia au baadia baina ya vipindi viwili hivi hata kidogo. Thumma dhtajaa, baada ya hapo Mtume tena akajinyoosha kujipumzisha Rasulullahi, akalala hatta talaa alfajru, mpaka ikachomoza alfajiri. Hina tabayyana lahu subh, wakati ilipombainikia subuhi safi kabisa. Akaswali alfajiri biadhanin wa iqama, kwa adhana na iqama. Thumma rakiba alqaswaa, kisha akampanda ngamia yake Kaswaa, hatta ata almash'ara, mpaka akaenda zake katika mash'ar alharam. Fastaqbala alqibla, akaelekea kibla. Fadaahu, akamwomba Mwenyezi